Wanaharakati wa masuala ya jinsia kupitia taasisi ya Ulingo Tanzania wamesema uchaguzi wa Oktoba 25 mwaka huu haukuwa huru na haki kwa sababu wanawake wengi walikosa haki yao ya msingi ya kuchagua na kuchaguliwa kwa sababu ya vurugu mbalimbali za kisiasa. Akizungumza leo na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kwenye kongamano la kupokea mrejesho kutoka kwa waangalizi 56 wa uchaguzi waliokuwa kwenye mikoa 18 nchini, mratibu wa taifa wa Ulingo Tanzania Dr. Eva Maria Semakafu anasema.
Ukienda kwa waangalizi wa kimataifa, nadhani wote tumesikia taarifa walizozitoa, uchaguzi ulikuwa huru na wa haki. Lakini sisi kwetu wanaharakati wa masuala ya jinsia tunasema utakuwa huru na wa haki endapo wanawake na wanaume wataweza kuwekewa mazingira ambayo watakwenda kuitumia haki yao ya kidemokrasia kuchagua mtu anayemtaka, na sio kuwekewa mazingira tata ambayo yanawafanya haki yao itumike na wengine na hapo iitwe huru na haki. Kwa hiyo sisi kwetu kwa safari hii bado tunasema inapofikia katika jicho la jinsia, kwa maeneo mengi uchaguzi huu haukuwa huru na wa haki, kwa sababu wanawake wengi wamekosa haki yao ya msingi kwa sababu mbalimbali za unyanyasaji na za vurugu za kisiasa.
Amesema suala zima la unyanyasaji na ukatili wa kijinsia ni moja ya sababu inayowafanya wanawake wengi kushindwa kushiriki ipasavyo kwenye chaguzi nyingi za kidemokrasia.
Kama asasi inayoshughulikia kuibua taswira ya mwanamke katika medani ya uongozi wa kisiasa, tunaona kwamba swala zima la unyanyasaji na ukatili wa kijinsia ndio kikwazo kinachozuia wanawake wengi kushiriki katika chaguzi za kidemokrasia. Kwa hiyo tuliamua kwamba safari hii wakati wenzetu wataenda kuangalia kama kawaida, sisi kwetu tutaenda kuangalia kama uchaguzi huu ulikuwa huru na haki, na hasa pale tukiangalia vitendo vizima vinavyomzunguka mwanamke.
Naye mkurugenzi wa mipango wa asasi ya Women in Society Janet Mwasawala amesema katika uchaguzi uliopita viashiria vya unyanyasaji wa kijinsia kama wanawake kusukumwa wakiwa kwenye mistari ya kupiga kura, kusingiziwa wamekwenda kufanya uhuni kwenye kampeni na wengine kutukanwa majukwani kwa sababu ya jinsia yao vilijitokeza.
Ikwiriri tulikuta kuna mgombea mwanamke alikuwa ananyonyesha. Sasa kwenye timu yao ile anajiteua mtu anasema wewe utachelewa muda. Na hiyo imesababisha yeye ashindwe. Kwa sababu hilo lilikuwa kule na sisi tulikuwa tunaliangalia kwa macho mawili anapoenda kwenye kampeni, na sisi tulikuwa tunashiriki kampeni zote za kule. Imesababisha yeye ashindwe kwa sababu ule muda yeye baada aambiwe namna gani ya kuweza kusaidiwa ile muda ili aweze kupanda jukwaani, alikuwa anaenda, kuna wale wanaitwa team nani wao team campaign. Anaenda meneja wao ndo anaongea. Hiyo imesababisha na yeye ni unyanyasaji kwake pia, kwa sababu anafanyaje? Analea.
Aidha, mwangalizi wa ndani wa asasi hiyo mkoani Dar es Salaam, Shakila Mayumana, alikuwa na haya ya kueleza.
Lakini kitu kingine ambacho tuliona ni nafasi ya wanawake wakati wa kampeni. Wanawake wengi walionekana wakiwa ni wahamasishaji, wachezaji zaidi kuliko ushiriki. Yaani ushiriki kwa maana ya kwamba kulikuwa na watu ambao wanaongea kabla mgombea hajaongea, na kuna wengine ambao walikuwa wanaongea baada ya mgombea kuongea. Wanawake hawakupewa nafasi ya kuwa waongeaji katika nyakati zile. Wenyewe ilikuwa ni kushangilia tu, kurukaruka, kuimba na kupiga vigelegele.
Peter Edson, Mwananchi Digital.